Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema.
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah na kumsifu Allah kwa uweza wake na ufalme wake, anasimamia mambo yake yote mwenyewe, hahitaji, na sisi wote tunawajibika kuwa wanyenyekevu kwake. Allah ndiye tajiri sana, hamuhitaji yoyote, na sisi sote ni mafakiri sana, tunamhitajia yeye. Yeye ndiye mwenye nguvu mno, na sisi wote ni wadhaifu sana kwake. Allah kwa ufalme wake na uwezo wake, kila anayezungumza anamsikia matamshi yake, na pindi akinyamaza basi anamjua siri zake. Pindi kiumbe anapoishi huwa anategemea riziki kutoka kwake, na pindi kiumbe huyo yoyote yule atakapokufa huwa hana ujanja ila ni kwenda kwake. Sote tukifa lazima twende kwake. Sasa tujiulize, tutakuwa tumekwenda namna gani? Tumekwenda akiwa ameturidhia au tutakwenda huku ametuchukia? Tukienda akiwa ameturidhia fabiha, ameturidhia fabiha wa neema, rehma kubwa sana hizo na neema. Lakini tukiwa tumefanya ujanja hapa duniani mpaka tukaondoka tukaenda kwake huku ametuchukia, hiyo itakuwa ni hasara kubwa, kwa sababu hapo tutakapofika hatuna pa kukimbilia tena. Mwenyezi Mungu kwa ufalme wake na mapenzi yake na huruma zake bado anatufungulia milango ya neema. Miongoni mwa neema hizo, neema ya afya, neema ya amani, neema ya utulivu. Hizi neema hizi hatuwezi kuzikadiria kwa thamani yoyote. Ndugu zangu, hapa tulipo, Ramadhani hiyo iko mlangoni na bishahodi, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kuzungumza maneno ya kuwapongeza masahaba wake kwa kuja Ramadhani, akawaambia: Atakum shahru Ramadhan, huo mwezi wa Ramadhani umekujieni. Shahru mubarak, mwezi ulio na baraka nyingi, uliobarikiwa. Faradha Allahu alaikum siyama, Allah amefaradhisha juu yenu kufunga hiyo Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu ljanna, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuftahu fihi abwabu ljanna, huwa imefunguliwa inakuwa wazi milango ya pepo katika mwezi wa Ramadhani. Watughlaqu fihi abwabu ljahim, na huwa imefungwa, inakuwa imefungwa moja kwa moja milango ya moto katika mwezi wa Ramadhani. Watughallu fihi maradatu shayatin, na hutiwa minyororo wale wababe wa majini wale wote huwa wamefungwa fungwa minyororo. Wa fihi lailatun hiya khairun min alfi shahr. Mtume akaendelea kuambia, na ndani ya Ramadhani kuna usiku mmoja ambao malipo ya ibada zake ni malipo bora kuliko malipo ya ibada za miezi 1000. Akamalizia maneno yake akisema hivi, man hurima khairaha faqad hurima, mtu atakayekuwa amenyimwa kheri za Ramadhani akazikosa, basi huyu mtu amenyimwa kheri zote katika maisha yake. Ndugu zangu, pongezi hizi za Mtume kwa maswahaba ni pongezi kubwa sana. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kukumbushana, kuambiana kwamba Ramadhani hiyo iko mlangoni, inabisha hodi. Kama hivyo ndivyo basi, kama iko mlangoni inabisha hodi, na kumbe mtu akinyimwa kheri za Ramadhani, bali akinyimwa kheri za Lailatul Qadri moja tu, amenyimwa kheri za maisha yake yote. Akinyimwa kheri za usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri, malipo yake yalivyo bora, amenyimwa kheri za maisha yake yote aliyoishi, hata kama angeishi miaka 1000. Ndugu zangu, kama hivyo ndivyo, hatuna budi kutumia fursa ya kuzibeba hizi kheri na baraka za Ramadhani kwa juhudi ya kila mmoja afanye kwa kiasi cha uwezo wake, abebe kheri na baraka za mwezi wa Ramadhani, kwani ni fursa ya umri. Ukibahatika kuipata Ramadhani ukapata kheri zake, ni fursa ya umri wako. Hivyo ndugu zangu, katika kubeba kheri hizo tutumie fursa ya kuja kwa Ramadhani. Vile inakuja tu, fikiria kwa Allah. Kila mmoja afikirie, tufikirie kwa Allah, kila mmoja wetu afikiri kutubu yale mapungufu yaliyopita ya mwezi mwaka mzima. Hatuko kamili, hakuna binadamu aliye kamili. Hebu hapa ulipo ukipokea ujumbe huu, weka katika akili yako kuzungumza na Allah kwa lugha yako, kwa siri, na Allah anasikia, kumwambia Allah, ya Rabbi, mwaka mzima umekwisha nipita na mapungufu mengi, wewe unayajua zaidi kuliko ninavyoyajua mimi, na kuomba ya Rabbi nisamehe mapungufu haya. Hilo la kwanza, uweke azma ya toba haraka kumwambia Allah akusamehe mapungufu. La pili, utumie fursa haraka sana kumwambia Allah, ya Rabbi, ukishanisamehe haya, la pili nimeweka azma kuanzia sasa, hii Ramadhani inakuja, nimeazimia kufanya hili na hili na hili. Uazimie kikweli kweli, weka azma ya kweli, kwani kuweka kwako azma unalipwa kabla hujafanya. Huku umemwomba Allah msamaha na amekubali kusamehe, halafu unamwambia Allah, nimekusudia kweli kufanya hivi, lakini azma hiyo iwe ni sadiqun niyya, nia yako ni mkweli kwa Allah, unaongea naye we mwenyewe, huhitaji shekhe wa kukusemea. Mwenyewe unaongea naye Allah, ya Rabbi, nimekusudia hapa, ikiwa daftari langu huku umeniwekea safi, na kusudia nifanye hivi na hivi na hivi na yale yote utakayokusudia kweli kuyafanya kikweli. Pale ukikusudia tu unakuwa umeshatiliwa tiki, umekwisha fanya. Kama imetokea umekufa, maanake tayari umekwisha fanya. Na ikiwa ukatokea kufanya, tutasikia Allah ametuahidi kwenye hayo akisema hivi katika Suratu Zumar 53 aya anasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema Mtume uambie waja wangu, waambie enyi waja wangu, yani Allah anatuita enyi waja wangu ambao wamepitiliza kwenye mapungufu, kwenye madhambi, wamebeba mizigo ya nafsi zao imefunikwa kwa madhambi, waambie la taqnatu min rahmatillah. Allah anasema msikate tamaa rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote akiombwa msamaha. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Kingine kwenye hii ahadi, kwenye ahadi Allah anatuambia kwamba ukimwahidi hiyo juhudi yako unaoikusudia. Kwenye Suratul Ankabuti aya 69 Allah anatuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Moja hiyo, wale wenye kufanya juhudi kuja kwetu, akishaweka azma ya juhudi zake tu, Allah anasema tutawaongoza njia zetu. Hilo ni la kwanza. Ukikusudia tu kwamba ya Rabbi nishike mkono, Allah anakuambia na njia ndio hii safi, pita huku. La pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi aliyoisimulia Abu Huraira, ameipokea Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana, aliyekusudia kufanya jema, pale akikusudia tu halafu ikatokea hajafanya bado, pale amekusudia tu, kutibat lahu hasana, anaandikiwa tayari jema lile amekwisha fanya. Amekusudia tu, ya Rabbi nitafanya hivi, Allah anakuambia hilo tayari, hilo kwangu mimi nimeshapokea. Ehe, halafu waman hamma bihasanatin faamilaha kutibat lahu ashra ila 700 dhif, na mwenye kukusudia kufanya jema halafu akalifanya kweli, huandikiwa amefanya mara 10 mpaka mara 700, na kwenye riwaya nyingine ila adhafin kathira, mpaka mara nyingi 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 ambazo hazikutajwa. Hapa ndipo tulipoambiana kwamba weka azma kabisa, baada ya kumwomba msamaha uweke azma na kusudia, ya Rabbi nitafanya hili hili Ramadhani ikija, uwe una azma kweli ya kufanya yale mambo. Allah akikuchukua umekufa kabla ya Ramadhani kuingia, umeshaandikiwa umefanya, hujakosa kitu. Na ukitokea umefanya utaandikiwa mara 10 mpaka mara 700 mpaka mara 100 nyingi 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 tu. Ikaendelea hadithi, Mtume akasema, waman hamma bisayiatin falam ya'malha, na mwenye kukusudia kufanya baya lakini hakufanya, huyu mtu kutibat lahu lam tuktab lahu, haandikiwi kitu. Kama amekusudia kufanya baya alafu hakuandika, hakufanya, haandikiwi kitu. Allah alivyomkarimu, amenuia kufanya maovu kabisa lakini hakufanya, basi Allah hamwandikii. Wa in amilaha kutibat lahu sayi'atun wahida, akifanya lile baya huandikiwa baya moja tu. Ni ukarimu ulioje wa Allah! Allah mwenye nguvu nyingi hizi, lakini mkarimu kiasi hiki. Ukarimu huu haupatikani zaidi ya kwa Allah. Ni Allah pekee mwenye ukarimu mkubwa namna hii. Unakusudia jema, ameshakuandikia umefanya, lakini ukikusudia baya hakuandikii. Na ukifanya jema anakuandikia mara 10, mara 100, mara zaidi, mara nyingi tu, lakini baya ukilifanya mara moja tu. Haya ndio maneno aliyotuambia Mtume, ummati wangu wote utaingia peponi ila yule atakayekataa. Masahaba wakasema, kuna mtu atakataa? Nani atakataa ya Rasulullah? Akawaambia, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi, kwa sababu ukarimu wa Allah ni mkubwa hivi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi huyo amekataa mwenyewe, haingii, amekataa. Ndugu zangu, hebu tuweke kichwani mwetu kwamba tutafanya mazuri, na tuweke kichwani mwetu kumwambia Allah nisamehe. Allah ukimwendea kumwomba msamaha anakujia mbio kukupokea. Ramadhani hii inapiga hodi, iko mlangoni jamani, fursa ya umri tusiache. Huwezi ukajua kama utakutana nayo hii au hata nyingine, huwezi jua kwamba nyingine itakuja utakutana nayo, bali hata hii hujui, hatujui. Kwa hiyo azimia kabisa kwamba utafanya mazuri.
Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, kwa hakika matendo mtu hulipwa kwa makusudio. Amkusudie Allah kweli, akimkusudia amekwisha lipwa. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, tuipokee Ramadhani mapokezi ya watu watiifu. Tumuonyeshe Allah athari za neema alizotupa kwa utiifu. Kila mtu amepewa neema, amuonyeshe Allah athari za neema alizopewa kwa utiifu, wala tusimuonyeshe Allah athari za neema alizotupa kwa maasi. Hilo ni kosa kubwa sana. Tusimuonyeshe kwa maasi, kwa kiburi, kwa dhulma. Tusifanye hivyo. Allah ametupa chakula tukashiba, akatupa amani, hatuogopi, tumo ndani ya nchi yetu kwa utulivu. Tusiwe kama wale ambao shetani amewababaisha kwamba wamepata nguvu na amani na wameshiba, wakamuonyesha Allah uasi. Shibe yao ikawapelekea mpaka wakatangaza ushoga, na wanatamani kila atakayewaunga mkono ndio wawape msaada. Tusiwe kama wale. Historia inaonyesha watu wote waliofanya uharibifu namna hii, umma wote waliofanya jeuri namna hii, Allah aliwaangamiza. Kwa hiyo na sisi tusisalimishe akili zetu tukawakubali watu wanaotuletea ujinga namna hii, tukaungana nao mkono, bali tuwapige vita kwa namna yoyote. Sisi tuwe ni wale tunaozipokea neema za Allah kwa kuonyesha utiifu. Ndugu zangu, tujiandae kuipokea Ramadhani, kila mmoja kwa kumsaidia mwenzie kwa kiwango ambacho yeye amemzidi. Ukimwona mwenzio ana udhaifu, msaidie, bali tumeamrishwa kusaidiana siku zote, lakini Ramadhani imebeba kheri nyingi, tuweke azma ya kujiandaa kufanya hivyo, kwani ndani ya kusaidiana, mwenye kumfuturisha aliyefunga, kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anapata malipo kama malipo ya mfungaji. Cha ziada ni kwamba yule mfungaji hapunguziwi chochote, wewe humpunguzii yeye kile ambacho umekipata wewe kwamba yeye amepunguziwa. Yeye malipo yake kama kawaida, na wewe unapata malipo kama ya kwake kwa kule kumfuturisha. Tujiandae ndugu zangu kuswali tarawehe pamoja na imamu mwanzo mpaka mwisho, kwani mafundisho ya Mtume yanatufundisha hivyo. Man salla ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, mwenye kuswali ile tarawehe pamoja na imamu mpaka akakamilisha, mpaka imamu akaondoka amemaliza, anaandikiwa qiyamu laila, kiama kama vile amesimama usiku mzima akiswali. Tuziandae nafsi zetu katika Ramadhani vizuri sana, kuisoma Qur'ani pamoja na mazingatio na kuangalia tafsiri huku kufahamu kile tunachokisoma, pia kuhudhuria darasa za Ramadhani. Tuwe wa kweli katika nia zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na nia za kumtumikia kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe katika wanaofaulu. Tusi-act kwamba Ramadhani imefika unafanya hivi unafanya hivi, ikimalizika wewe ni yule yule wa zamani. Hapana, tuwe na nia za kweli, lengo ni kumtumikia Allah. Tumejuta yaliyopita, tumekuomba msamaha Allah, tumejitengeneza, tunakutumikia kweli Allah kama ulivyotuamrisha. Tukiwa hivyo tutakuwa katika waliofaulu. Allah atujalie kuwa katika wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.
103.6 Radio Qiblatain FM.